Na watu wanakamatwa. Hata jana nimeona kuna watu wamekamatwa Morogoro kwenye utapeli wa upatu ambao sasa Benki Kuu inashiriki na jeshi la polisi, kwa sababu mambo yote ambayo tunapata taarifa tunayafanyia kazi. Sasa line ziuzwe ghali, taji pamoja na ile swali la line ya pili, ya tatu na jinsi ya kusajili line hapa jilitokeza, yote ni mifumo ambayo sisi kama serikali tunaiangalia katika kuangalia uchumi wa Mtanzania. Leo utasema line iuze shilingi 10,000, wangapi wanaweza kuafford? Sasa ile nia rahisi ya kudigitalize Tanzania itafikiwa? Ndio maana line zinapatikana kwa gharama nafuu ili Watanzania waweze kujiingiza kwenye uchumi wa kidigitali. Kwa kila jambo la faida zake na hasara zake. Kikubwa ni kuweka umakini kwa kila njia ambayo tunaichagua. Vero alikuwa na ushauri kuhusiana na zile call center ambao nadhani tumeuchukua na TCRA wako hapa na hata association ya mobile operators wako hapa, wataangalia ile waiting time ya mteja average kiasi gani, wataona yale maeneo ya kuboresha ili wateja waweze kupata huduma kwa haraka kwenye namba hizi 100. Kampeni hii ni endelevu kwa sababu ndio tunatekeleza mkakati wa uchumi wa kidigitali. Mkakati wenyewe huu ambao Mheshimiwa Rais ameuzindua ni wa miaka 10, 2024 2034. Kila tunapoendelea kwenye digitalization na matapeli nao wanajidigitalize, kwa nao sio Tanzania. Kwa mtu aliyekuwa anaiba kwa kutumia silaha, anaona sasa hivi kwa nini nikatumia silaha kuvunja benki nipate hatari? Anaweza kutumia mtandao. Kwa lazima kampeni iwe endelevu na tuendelee kutengeneza mazingira ya kuendelea kuelimishana, na tumekubaliana na wenzetu wa chama cha watoa huduma kwamba sasa kampeni hii iunganishwe na kampeni zao za masoko, kampeni zao za mauzo. Kwa leo ukienda kwenye duka la mtoa huduma, anapokupa huduma atakwambia lakini vile vile kuna mambo haya ya kuzingatia. Leo ukienda kwa duka la mtoa huduma, pamoja na mabango utayokuta ya kutangaza biashara, kuna bango la Sitapeliki litakuwepo ili mwananchi ajue ni kitu endelevu, aweze kujikinga na jambo la utapeli mitandaoni. Bwana Given Masha wa Online TV, wa TV Online anaelezea zile dormant line. Nadhani tumelichukua kwamba dormant line yote usipoiactivate kwa miezi 3 inafungwa na anaweza kupewa mtu mwingine. Lakini hapo leo tumepata jambo, nasema hapa tumekuja kushauriana kuona njia bora zaidi za kuweza kutatua. Sisi tulikuwa tunaamini kwamba namba ya Given ikifungwa kipewa mtu mwingine, yule mtu ataitumia kwa matumizi yake ya kawaida. Kumbe mtu akishaanza kupiga simu, huyo Jerry Silaa, mimi sio Jerry Silaa, niko Songea. Kumbe Jerry Silaa alikuwa na hii namba, naye anaanza sasa kutumia ile namba kwa matumizi mengine. Lakini vile vile bado na wewe una uwezo wa kutoa ripoti 15040 ili hatua ziweze kuchukuliwa. Bwana Geoffrey anataka takwimu za kesi, wangapi wamefungwa. TCRA inalaumiwa, nadhani nimetoa kwenye maelezo ya awali kwamba naamini wenzetu wa mambo ya ndani kama watakuwa takwimu hapa ama kwenye press nyingine ama kwa utaratibu mwingine au ukikutana wakati wote, na tutakuwa na kikao kingine kama kile cha tarehe 22 Novemba na waziri wa mambo ya ndani, tunaweza tukawa na takwimu sasa zile kesi ambazo zimefunguliwa. Lakini kama nilivyosema pale awali, bado tunaomba sana wananchi wakitapeliwa waweze kutoa ripoti, si kwa faida yake peke yake, kwa faida ya wenzake na taifa kwa ujumla. Bwana Martin wa Daily News, namba zinazotapeli hazitoi jina. Nadhani TCRA wamelisikia, wataweza kulifanyia kazi kuangalia, kwa sababu tunasajili namba sasa hivi kwa biometric, ndio utaratibu tunaotumia. Na ndio maana tunasema kila mtu aingie *106# ajue namba yake ya NIDA imesajili namba ngapi. Kwa sababu wale freelancers na wenyewe wamejipatia ajira kwenye sekta hiyo, sio wote ni waaminifu. Inawezekana kuna mmoja wakati anakusajilia ameweka kidole, anasema, kama haijaingia vizuri weka tena, amesajili namba nyingine ya ziada kwenye namba yako ya NIDA. Na ndio maana wakati mwingine upelelezi wa kesi hizi unakuwa na aina fulani ya changamoto, kwa sababu unakuta mtu katapeliwa, ukifuatilia ile namba imesajiliwa Martin Kagera, na Martin Kagera unamjua na yuko Arusha, na imetapeli mtu Kagera ama Mwanza. Kwa unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine inawezekana akushiriki. Sasa kumpata yule aliyotumia na yenyewe ni kazi nyingine ambayo tunaendelea kufanya kazi ya kuweza kutengeneza njia bora zaidi za kuzipata. Bwana Lucas ametoa wito wa mahakama ya mafisadi. Of course serikali ina categorize makosa kutokana na ukubwa wa makosa. Kwa ile serious crime court, kwa maana ya ile mahakama ya makosa ya uhujumu uchumi, hata huko kwenye utapeli wa mtandao ikitokea utapeli umefika level ya kuwa na kesi ya uhujumu uchumi, naamini hatua za kisheria kwa mwendesha mashtaka wa serikali atachukua hatua zile zile ambazo wanafanya watu wengine wanahujumu uchumi kwenye maeneo mengine.